Siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja ya story ambayo ilishawahi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea ni story ambayo inahusiana na Alikiba na pamoja na mpenzi wake yule ambaye alishawahi kumuoa Amina ambaye ni raia wa Kenya. Kulikuwa na story nyingi sana kama unakumbuka kwamba Alikiba ilisemekana kwamba ameweza kumwacha mke wake Amina ambaye aliweza kufunga naye ndoa, na baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza sana kwa nini imekuwa hivyo, Alikiba ameweza kumwacha mke wake, na Alikiba mwenyewe hakuweza kuweka wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na hiyo issue. Ila Mwijaku ambaye kila siku tunaona anafanyaga interview na kuweza kuongelea vitu vingi tu, na aliweza kuongelea swala hilo la Alikiba na mke wake, na akasema kwamba hakuna issue kubwa kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kati ya Alikiba na mke wake, lakini kuna utofauti tu mdogo ambao watamaliza na kila kitu kitakuwa poa. Na akaendelea kusema kwamba yeye kama mtu mzima ambaye pia anapenda kuona vijana wakioa na ndoa zao zikafikia sehemu nzuri, basi atasimamia jambo hilo na kuhakikisha Alikiba na mke wake wanakuwa poa. Sasa tumepata taarifa ambazo pia zimeweza kututhibitishia kile kitendo ambacho kinasemekana ama kinaweza kuwepo kuhusiana na Alikiba na mke wake, kwamba ugomvi wao ulipofikia ni mkubwa sana na umeweza kufikia sehemu hatua ambayo sio mzuri kwa wanandoa ambao wameshaweza kufunga ndoa yao na kufurahia maisha yao. Inasemekana kwamba tatizo kubwa la Alikiba na mke wake ni kwamba Amina ambaye ni mke wake Alikiba alimpa ushauri Alikiba ni kwamba aweze kuwaondoa ndugu zake pale, sio kwa maana mbaya, lakini kwamba yani awapangie sehemu nyingine ama nyumba nyingine ndugu zake wote ambao wanaishi pale kwa Alikiba, ili aweze kujiachia yeye na mume wake. Ila kwa upande wa Alikiba inaonekana kwamba ushauri huu ambao alipewa na mke wake Amina akupendezwa nao, kwa sababu aliona kwamba kitendo cha kuhamisha ndugu zake pale isingekuwa vizuri kwa yeye Alikiba, kwa sababu Alikiba alitaka ama anataka kwamba awe karibu na ndugu zake muda wote, kwamba ukipita hapa kuna mtoto wangu, kuna huyu ni mwanao, huyu nani. Kwa hiyo alitaka hivyo. Hata ukiangalia kundi lake ama management yake yote ambaye kuna wasanii ambao wanamiliki, basi wanaishi pale pale kwa Alikiba. Yaani inamaanisha Alikiba mwenyewe, King Music yote ambaye ni Kiri, Chidi pamoja na Keituga wote wanaishi pale pale kwa Alikiba. Kwa hiyo mke wa Alikiba aliweza kumpa ushauri Alikiba, ila lakini kuweza kupokea vizuri na iliweza kusababisha akampa muda akajipumzisha nyumbani kwake, then baadaye aweze kumrudisha nyumbani. Lakini baadhi ya watu pia waliweza kumshauri Alikiba aweze kurudiana na mke wake, lakini kwa upande wa Alikiba design kama amegoma na kuweza kufanya maamuzi ambayo yeye ameona kuwa kwa upande wake atakuwa sahihi, na ameweza kumpa taraka tatu mke wake na ameweza kuachana naye rasmi, kwa sababu dhehebu la msanii Alikiba ambalo ni Muislamu, mtu ukimpa talaka tatu na wanasema kwamba tayari ameachana naye, na kama anataka kurudiana naye ni lazima aanze process tena, kwamba aanze kulipa mahari na aweze kumuoa tena. Kwa hiyo ameweza kumpa talaka tatu, kwa maana kwamba saizi Alikiba hana mke, na kwa upande wa Amina ambaye alikuwa ni mke wa Alikiba, naye hana mume. Hivyo ndo ambavyo Alikiba ameweza kufanya. Baadhi ya watu pia za chini chini ambazo wanaweza kuziongea ni kwamba inasemekana kwamba bimdada huyo aliweza kuwa akienda kwa waganga sana kwa sababu ya kutaka mali za Alikiba ziandikwe jina la bimdada huyo. Ukizungumzia hata hiyo nyumba ambayo wanaishi kwa sasa, basi Alikiba inasemekana kwamba ameweza kumwandikisha mwanaye wa kwanza, na bimdada huyo hajapenda kitendo hiko, na inasemekana kwamba ameweza kwenda kwa mganga na akaweza kufanya mambo yake pale ambayo yeye mwenyewe anajua, na kuweza kutaka kufanya zile mali ambazo za Alikiba ziandikwe kwa jina lake. Hivyo ndo ambavyo watu wanasema. Sina uhakika na ile ambalo nimeweza kukusanua kwa saizi, lakini swala la kumpa taraka Alikiba lina 100%. Cha kufanya kuweka komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa siku ya leo nimeweza kukusanua. Pia usisahau kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako na kugusa button notification ambayo itakusaidia kupata taarifa ama kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.